Shirika la Posta kazi yake kubwa ni usafirishaji, ni kupokea barua na kusafirisha na kusambaza kwa walengwa. Kwa hiyo ina maana wewe ukiandika barua yako hapa, mimi nitaipokea, nitaisafirisha na kwenda kama ni Dar es Salaam, halafu nitamfikishia mlengwa. Hiyo ndo kazi kubwa. Lakini posta imekuwa ikiendelea kuboresha na kuongeza huduma. Sasa hivi tuna huduma za internet. Kwa hiyo na imani huko mbele mtakuja kukutana na mahitaji makubwa sana ya internet, na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge viti maalum ameona uhitaji huo kwenye hii shule, amewaletea kompyuta ili muanze kuzitumia. Mheshimiwa mbunge viti maalum oye! Posta tuna masanduku. Ndio maana hata sanduku la posta la hapa ni ngapi? Ehe. Sasa ukija pale posta kuna sanduku lako utaliona limeandikwa namba 1061, unafungua, unachukua barua. Lakini sasa hivi posta tunaenda zaidi ya hapo kwa kutumia TEHAMA. Tunabadilika, tunaongeza huduma nyingine kwamba simu ya mkononi. Najua wanafunzi hamna simu, lakini rafiki zenu ambao wako shuleni wana simu, na nyinyi baadaye mkimaliza shule mtamiliki simu. Kwa hiyo namba ya simu yako ndo sanduku lako la posta. Tunaiandikisha kama kawaida, kama ilivyo box 1061, na wewe namba yako ya simu hiyo hiyo ndio sanduku lako la posta. Kwa hiyo tunaita posta kiganjani. Unaweza ukajisajili kwenye simu au kwenye kompyuta. Ukiingia kwenye website ya posta unaona sehemu ya kujisajili kwenye posta kiganjani. Faida zake ni kwamba kila unapotumiwa barua unapata message. Barua inapofika counter ya posta unapata message. Barua inapoanza kusafirishwa unapata message. Barua inapofika unapata message. Kwa hiyo unaenda pale posta kuichukua. Kwa hiyo tumeamua na sisi twende kidigitali kwa sababu TEHAMA hatuwezi kuikwepa. Lazima tuende naye sambamba. Na waachia zoezi moja. Ni shindano la uandishi wa barua. Nani alishawahi kusikia shindano la uandishi wa barua? Hamna.
Wapo kule nyuma.
Wapo eh? Basi nafurahi kuona kwamba mlishawahi kushiriki. Sasa mwaka huu tuna shindano lilianza wiki iliyopita, mwisho ni tarehe 20. Naomba mjitahidi mshiriki kwa wingi inavyowezekana. Mada ya shindano hili ni andika barua ukimshawishi rafiki yako atumie huduma mpya za kidigitali za shirika la Posta Tanzania kwa manufaa yake binafsi na maendeleo ya taifa. Mmeisikia hiyo mada? Ni barua, sio insha. Hicho mkiweke kwenye kichwa. Ni barua, sio insha. Unamwandikia rafiki yako. Karatasi hizi nitaziacha hapa kusudi mtawasiliana na mkuu wa shule, mtapitia tena kuona hiyo mada. Mtumie uandishi wa barua kama mlivyofundisha, lakini mada mnayoitumia ni hii niliyoweka hapa. Barua yako isizidi maneno 1000 na isiwe chini ya maneno 500. Washiriki ni umri wa miaka 13 mpaka 18. Na imani wengi wako kwenye range hiyo hapo. Lugha inayotumika ni Kiswahili au Kiingereza. Kuna zawadi nono sana tutatoa. Nimeona pale ofisini kuna vyeti kibao. Sasa nitashangaa nyinyi mwaka huu kama mtaiangusha Mwanamwema isipate cheti. Tukaongeze cheti kingine pale kwenye ofisi ya headmaster. Washindi shule itapewa cheti. Mshindi wa kwanza mpaka wa 10 watapewa zawadi. Lakini mshindi wa kwanza mpaka wa tatu watasafiri kwenda Dodoma kwenye siku ya kilele cha Posta duniani inayofanyika Dodoma kitaifa tarehe 9 Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo ina maana kama mtaweza kupata watoto watatu hapo washindi, wataenda kupewa zawadi na mgeni rasmi.
Nichukue nafasi hii kumpongeza meneja wa Posta kwa sababu ameleta jambo jipya ili wanafunzi muweze kuwa mbele. Wangapi wanapenda kwenda Dodoma jamani? Wachache, wanawake tu, wanaume. Kwa hiyo ninaomba mchukue zoezi hili mkalifanye vizuri ili tuweze kwenda Dodoma na mahali pengine.
Kwa majina naitwa Mwalimu Moses Samson, makamu mkuu wa shule. Nipo kwa niaba pia mkuu wa shule. Napenda kusema kwamba hatua hii iliyofikiwa, shukrani zangu za dhati kwa niaba ya shule nazipeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Pili, nazipeleka kwa Wizara ya Elimu ambayo imetupigania mpaka kufikia hapa, na tatu, ofisi ya Mheshimiwa Mbunge Asha Rose Matembe kwa kufanikisha hili jambo mpaka kufikia hapa. Maana nia ni njema kabisa kuhakikisha kwamba TEHAMA inafika popote pale Tanzania. Kutufikia sisi Mwanamwema hapa tulipo katika kata ya Mgori ni hatua kubwa hakika kwa maendeleo ya taaluma ya wanafunzi.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutujalia afya, pia tumekutana hapa siku ya leo. Kwanza kabisa kabisa tunamshukuru Mungu. Pia kitu kingine ningependa kuwashukuru sana kwa shukrani za dhati wageni wetu, asanteni sana kwa sababu mmejua umuhimu wa elimu yetu, mmejua umuhimu wa kutuboreshea mazingira tunayoishi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunamwomba Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kupata moyo wa kuendelea kutusaidia sisi pamoja na shule zingine. Na pia tunawashukuru na tunawaahidi kufanya vizuri kabisa katika masomo yetu. Kutokana na hivi mlivyotuletea, tutaonyesha matumizi bora na tutavitunza ili kuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwashukuru.